Mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya Five Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikitokea hapa visiwani Zanzibar, moja kwa moja najichanga karata zangu kwenda kuletea yale yanayohusu habari za kimichezo kutoka ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza na kwanza tunaanza na klabu mbili kongwe hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, wote wakiwa ni wawakilishi katika kuendeleza safari kwa ajili ya kuifanya vilabu vyetu vizidi kuendelea kuwa bora zaidi. Sasa unaambiwa kwamba Dar es Salaam Young Africans ambayo wamekuwa wakipitia katika hali ngumu, unaambiwa sasa siri imefichuka, Yanga inakwama hapa. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ameweza kuhusishwa au kutajwa. Pia kuna taarifa mpya ambayo imeweza kutoka kuhusiana na mwendelezo mzima wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wanafeli wapi na kwa nini wameshindwa kuendelea kufurukuta na kufanya vizuri kuweza kuifanya Yanga iweze kuwa na ubora kama ilivyokuwa awali. Yanga imepoteza mechi ya pili mfululizo wa kundi A katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucharazwa mabao 2-0 na MC Alger Algeria katika mechi iliyopigwa ugenini, ikiwa ni wiki moja tu tangu ilipopasuka nyumbani mbele ya Al Hilal ya Sudani. Matokeo ya jana usiku yameondoleza maumivu makali kwa mabingwa wa soka Tanzania iliyokuwa ikipiga hesabu za kutaka kucheza tena robo fainali ya michuano hiyo kama ilivyofanya msimu uliopita na kuzuia kwenda robo fainali na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalti baada ya suluhu ya mechi mbili mfululizo. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Iliwahi kucheza pia mwaka 1998 na msimu uliopita, lakini ilirejea walichoweza kukifanya mwaka 2016 katika hatua kama hiyo ya kundi ila ni kwenye kombe la shirikisho. Mabingwa hao wa soka Tanzania walipoteza mechi mbili mfululizo ya makundi katika michuano ya Afrika na kulazwa bao moja na Mo Bejaja ya Algeria pamoja na TP Mazembe DRC Congo ambao wanatarajiwa kukutana nao kwenye uwanja wa huko nchini DRC Congo kwenye mwendelezo wa kundi A. Sasa Mwanaspoti lilifuatilia michezo jana usiku na kubaini mambo kadhaa yanayoigusa Yanga yanayolemewa na kocha mpya Seidou Dlemovic, na hapa chini nimeainisha na kuweza kukuambia. Moja ni ishu ya kujiamini, wachezaji wanashindwa kujiamini na kuweza kuisaidia timu yao kuendelea kufanya vizuri, kupoteza pasi nyingi pamoja na kushoto kuna vuja upande wa kushoto, ulinzi hauko imara. Aziz Ki amepoteza kiwango ambacho amekuwa nacho, majeraha ambayo yanaendelea kuikumba klabu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ramovic, kocha wa Yanga, akizungumza mchezo wa jana alisema kwamba hayakuwa matokeo ambayo aliyatarajia, hasa baada ya kuruhusu mabao hayo yaliyotokea na makosa yao kwa kupoteza umakini kwenye matukio mawili tofauti. Inawezekana haikuwa siku nzuri kwetu, ukitazama tulivyoanza mchezo na matokeo tuliyopata ni vitu viwili tofauti. Tulifanya makosa lakini yakagharimu timu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye tena.